Ndugu yangu, niko hapa kukukumbusha tuwe makini sana na watu tunaowakaribisha kwenye maisha yetu. Hawa watu ambao tunaita wadogo zetu, dada zetu, sijui mama zetu, tuwe makini sana tunawakaribisha kwenye maisha yetu. Kuna baadhi ya watu baki wakija kwenye maisha yako wanakuwa ni wakweli, wenye upendo, lakini kuna wengine wakija kwenye maisha yetu wanakuja kuvuruga. Mfano mzuri mimi alishanitokea, naongea kitu chenye ushuhuda. Mimi nilikuwa na dada dukani ambaye nilimpa cheo chote, nilikuwa namuita dada, ni rafiki, kila kitu, lakini alichokuja kunifanyia Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua, na nilishamwachiaga Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na dada wa nyumbani naye hivyo hivyo, nikampa cheo cha udogo wangu cha nini, lakini mwisho wa siku alikuja kuyafanya Mungu mwenyewe anajua. Kulikuwa kuna kijana huyo anaitwa Abdili, hatari huyo, dada dada, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, lakini alichokuja kukifanya ni kuvuruga. Kwa kuweni makini sana na watu ambao mnakaribisha kwenye maisha yenu. Wengine wanakuwaga kama ni mapepo, wametumwa kuja kuvuruga tu amani iliyokuwepo kati ya wewe na familia yako, basi afu waondoke. Tena hao wengine ndio wabaya kule, wanatumia hadi madawa kukuvuruga akili, imradi waone wao ndo wa thamani na ndugu zako hawana thamani. Kwa kuweni makini na watu ambao mnakaribisha kwenye maisha yenu. Lakini na la pili, ndugu yangu, na kuomba usikubali kumaliza mwaka au kuingia mwaka mwingine huku ukiwa usemeshani na ndugu yako. Ndugu yako atabaki kuwa ndugu yako, my dear. Usikubali kumpoteza ndugu yako kwa gharama yoyote, hata kama alikukosea nini, atabaki kuwa ndugu yako. Leo hii usemeshane na ndugu yako, lakini ukipatwa na matatizo, ndugu yako atasema hebu niende, yule ni ndugu yangu, ngoja nikamstiri. Hebu tustiriane ndugu. Pale ambapo unaona ndugu yako alikukosea, msamee. Na wewe ambaye ulimkosea ndugu yako, chukua simu mpigie, ndugu yangu nisamee. Usikubali na usipende, usifurahie hali ambayo unaishi na ndugu yako huku mkiwa muongei. Ndugu atabaki kuwa ndugu no matter what. Kuna watu ambao wamepoteza dada, wamepoteza kaka, wanatamani wapate ndugu wa kumlilia. Kuna watu ambao wanaishi maisha ni ya ajabu, wanasema natamani ningekuwa na kaka au ningekuwa na dada. Dada yako huyo unayemuona labda ana matatizo na madhaifu yake, lakini ni ndugu yako. Kakako huyo unayemuona na matatizo na madhaifu yake, lakini ndo kaka yako. Usikubali kumpoteza ndugu yako. Nakupa kisa kimoja tu. Nakumbuka niliangalia kisa cha Nabii Yusuf. Ndugu zake walikuwa hawampendi, walikuwa wanamuonea wivu Nabii Yusuf, wakizani kwamba wao, yani baba wao anampenda sana Nabii Yusuf kuliko wao. Umenielewa? Mwisho wa siku akamfanyia njama nyingi sana mpaka akaenda akamdumbukiza kwenye shimo wakijua anamkomoa, lakini ndo pale ndo ukawa ukubwa wa Nabii Yusuf. Akaja akaibukia baada ya miaka sijui mji gani huko mwingine.